Sawa. Najua unafanya hip hop ile ya mtaani na unagusa watu kabisa. Streets kuna misemo mingi ambayo inatokeaga, ni misemo tunaita, inatokea, inakuja, inaondoka, inakuja, inaondoka. Sasa hivi kuna msemo ambao unaitwa wanaume wa Dar. Wewe NIKKI Mbishi, ukisikia msemo huu, nini ambacho kinakuja kichwani kwako?
Wanaume wa Dar, kinachonijia kuhusu wanaume wa Dar naona kwamba wanaume wa Dar ni wanaume strong sana kuliko wanaume wa sehemu nyingine ambao wanatuita sisi wanaume wa Dar, kwa sababu neno ya wanaume wa Dar kwanza yenyewe ilikuja kwa maana ya kuwadhihaki watoto waliokuwa Dar es Salaam, lakini cha kwanza tunawaambia wanaume wa mikoani kwamba wanawake zao wa vijijini kila siku wanatusumbua tuwatumie nauli waje Dar. Alafu kitu kingine, mimi kila ice cream sijui nini nini, sio kwamba yani wanaume wa sehemu nyingine hawapendi, ila kwao hazionekani hizo, labda mle mihogo ya kuchoma au na nini nini. Kwa hiyo the best things nyingi ziko hapa Dar, ni mji wanao admire. Kwa hiyo unajikuta hujawahi kukuta mtu anakupenda hadi anakuchukia, anatafuta sababu za kukuchukia, lakini ukija kutafuta asili ya chuki yake ni upendo uliopitiliza juu yako. Kwa hiyo mimi nachukulia wanaume wa Dar kwa maana positive, kwa maana ya kwamba sisi ndio tuna run hii nchi yani. Ukiangalia Ikulu, sijui uwanja wa Taifa, sijui International Airport, sijui nini. Kwa hiyo ukisikia mwanaume wa Dar hawezi kubabaishwa na mtu labda CDC, labda kwa mfano labda unakaa Makete, mwanaume wa Makete utaniambia nini wakati wewe unajua tu hapo hapo Makete nini umesha. Kwa hiyo sijui unataka kumaanisha nini kwenye kulima wanatushinda, lakini wakishalima wanakuja kutuuzia sisi wanaume wa Dar, kwa sababu wanaume wa Dar tunatafuta hela tununue mazao ya wakulima. Yaani sijui wanatupiga bao wapi, au sio?
Okay.
Na kama wanasema kwamba wanafanya sana mapenzi au wanafanya sana mapenzi wao wako strong, it's not true. Huku Dar mapenzi au ngono sio ajira. Kwa maana ya kwamba kama mwanamke wa Dar pia mwenyewe anataka aongwe hela ili umtimizie haja yake aondoke. That means mimi siwezi kutumia nguvu yangu na energy zangu zote kwa ajili ya kumfanya yeye afurahi aniite mimi mwanaume wa mkoani. Nitafanya kwa kadri yeye anavyotaka na mimi sio kwa nini ninavyotaka mimi na hela yangu ilivyoruhusu. Sasa sijui wanaume wa Dar kwamba hamna nguvu za kiume, sio kweli. Wanaume wa Dar wanashinda gym. Alafu wakitoka hapo wanakula zege, wanaangalia Sultani au Black Panther, alafu wakishatoka hapo sasa wanamsikilizia huyo manzi yako anayetoka mkoa.
Pite naye.
Umeshaona? Sasa nyie hata gym hampigi.
Okay.
Mpo mtaani mnalima, umeshaelewa vitu kama hivyo, yani mambo yale. Kwa hiyo mimi sidhuriki na kuitwa mwanaume wa Dar, kwa sababu Dar ni hata waliosoma mkoani wanatamani kuja kuajiriwa Dar. Mtu anamaliza degree SUA au Sauti Mwanza anatamani aajiriwe Dar. Sasa mimi mwanaume wa Dar kweli.